Beatrice Mulewa Maponda anapona mawazo yake kama vile maisha yalivyo magumu katika kijiji hiki cha Nguluku, kwani hapa wanakijiji wanakula ngumu.
Hapa ndiyo kwangu, shamba haiwezi kulimika kwa sababu ya wanyama.
Kulingana naye, kazi ya kuchonga fagio inampa angalau tonge la kila siku, si kazi bali ni mzaa tu kwake.
Fagio ni makanja ni kidogo, natoa kwa miezi miwili napata 1,000.
Ni kijiji kilichozongwa na changamoto si haba.
Hatuna shule, hatuna kanisa, hatuna msikiti, hatuna shule, hakuna soko.
Wakazi hawa wakiendelea kutegemea chakula cha misaada kutokana na kijiji hiki kuzingirwa na misitu mikubwa baada ya majirani zao wa Vumbu, Fingirika na Mafisini kuhamishwa na kampuni ya uchimbaji wa madini ya Base Titanium na ile ya sukari ya Kisqoli, hali ambayo imewafanya wanakijiji hawa kufanya ujirani na wanyamapori wanaoharibu mazao yao shambani kila kukicha.
Wanyama kama tumbiri, manyani na hata kima na hata nyati hakulimiki chochote.
Chamno mabwawa ya maji ya kampuni ya usagaji sukari ya Kisqoli na lile la Vumbu la kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium yakifurika na kuharibu kidogo kilichokuwa shambani,
Nilikuwa nimepanda sukuma zangu hapa, saa hii ningekuwa navuna sukuma. Saa hii sukuma zangu zote zimeenda na maji.
hali ambayo imetatiza shughuli za masomo kwa wanafunzi wanaokwenda hadi eneo jingine umbali wa kilomita 7 kutafuta elimu.
Yamejaza maji yakawa hata zile njia za mkato za watoto wetu wakienda shule walikuwa wanapitia zimefungwa, hata saa hii asipitiki.
Hata hivyo, usimamizi wa kampuni ya Kisqoli na ile ya madini ya Base Titanium wakijitenga na madhila wanakijiji wanaopitia Wanguluku licha ya athari za mabwawa yao kuwa dhahiri.
Kwa sasa hakuna households ambazo ziko huku kwa upande wetu. Zilizokuwa hapo ni zile ambazo zilikuwa kwa jirani yetu Kisqoli, lakini pia na wao recently wale ambao walikuwa wako kwa mkondo wa maji, nafikiria wamefanya mikakati pia wakarelocate.
Hakuna damu ambayo iko na hatari yoyote, kwa sababu wale wananchi walikuwa pale karibu wote tuliweza kubaliana nao na wakahamishwa. Hakuna hata mmoja iko karibu pale. Pili, ili damu limejengwa in a way that haiwezi kufuja, kwa sababu ikifikia ile kiwango cha maji, kuna mahali inatakana maji overflow itoke ile ambayo imezidi.
Mara wanasema sisi tu watu wa Kisqoli, watu wa Kisqoli tukawauliza, nao wanasema sisi tu watu wa Base, hatustahili kuondolewa na watu wa Kisqoli.
Mahangaisho ambayo wakazi wa kijiji cha Nguluku Center wanapitia ni mengi mno. Hivyo basi wahusika wasikie na kuwasaidia ili angaa nao kujihisi kama Wakenya wengine. Nikigitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Nguluku Center, kaunti ya Kwale.